Tarehe 8 mkoa wa Manyara tutasherekea kimkoa, na tarehe 9 taifa tutasherekea kitaifa mkoa wa Dar es Salaam, na tutaongozwa na Mheshimiwa Rais. Mimi ni kati ya Watanzania wachache ambao nibahatika kupata nafasi ya kukutana na wazee. Tuanze moja kwa moja kuzungumzia uhuru wetu kwa kutambua kwamba tulitawaliwa na Wajerumani. Tulitawaliwa na Wajerumani. Wajerumani walianza kuja miaka ya 1880 walianza kuja toka Ulaya huko, vita zilikuwa nyingi, chumi za nchi za Ulaya zilikuwa zinaongezeka, zinahitaji malighafi. Wao wanaona vita ni nyingi, wakaona wasambae, na kwa muda mfupi sana waligundua kwamba katika mabara yote duniani bara la Afrika ndio linaongoza kwa malighafi mpaka leo, pamoja na kwamba ndio limeibiwa zaidi, lakini mpaka leo ndio linaongoza. Kwa hiyo walikuja kuigombea Afrika, na wakati fulani walihisi, maana wote walianza kuja huku, Wafaransa walianza pia kuja huku zaidi ya miaka 250 iliyopita, lakini walikuwa West Africa. Lakini kila wakienda wanaona ile bara bado kubwa tu linaongezeka, ilikuwa walijui vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaigombea Afrika, na walifika miaka hiyo ya 1880 Wajerumani hapa. Kufikia mwaka 1882 wazungu Ulaya walisema bara la Afrika ni kama tembo ambaye amelala, ni mkubwa sana, hatuwezi kumla tukammaliza. Kwa lugha yao wakasema tuache ujinga, tufanye utaratibu ili tuweze kulia hili bara, tujiwekee utaratibu wa kuthibitisha nani alitangulia kufika wapi mwanzo. Sasa mjadala uliendelea mwaka 1883 wakakutana Ujerumani kwamba sasa tupeleke watu wetu, halafu wewe kanithibitishie kwamba nilikwenda sehemu fulani mlima Kilimanjaro nikakutana na Chifu Shangali, tulielewana naye, alinisaidia hapa kwamba yeye anataka protection ya mimi Mjerumani. Kwa hiyo it was a rush. Kwa eneo hili Wajerumani walikwenda mpaka Burundi, walikwenda mpaka Rwanda, walisogea mpaka mto Ruvuma, na wakati wanaingia walikuwa wanafikia Zanzibar, maana Zanzibar ndio ilikuwa kituo kikubwa, mji mkubwa. Kuna sultani. Sultani alisema fanyeni mambo yenu yote mnayotaka, lakini mkivuka mwambao kwenda ndani mpaka maili 10 ni yangu. Na hata Mombasa ni kisiwa kilikuwa cha kwake sultani wa Zanzibar. Isipokuwa sasa mambo yalivyoendaenda, kuna uhuni ulifanyika, kile kisiwa kimechukuliwa, leo kiko Kenya. Mimi hata mpango wa kwenda kukidai sina, italeta balaa kubwa. Hata wenzangu wa Zanzibar nisingewashauri waende kukidai kile kisiwa, italeta tabu kubwa. Kwa hiyo mwaka 1984, miaka 4 tangu wao kuanza kufika hapa, walikutana tena Berlin. Sasa ndio wakachora hii mipaka ambayo unaona nchi zetu za Afrika leo zipo, ukitoa hii Sudani ya Kusini, lakini Sudani yote ilikuwa ya Waingereza. Matokeo ya hivi karibuni ndio yameunda hiyo nchi mpya. Kwa hiyo walianza kutawala na kila kitu walichokuwa wanakijenga hapa Wajerumani. Kila muundombinu ulikuwa unajengwa hapa na Wajerumani, ilikuwa ni wa kuweka utaratibu wa kufikisha bidhaa baharini ziende kwao. Kwa hiyo wamefanya hivyo kwa miaka 39.
Kuanzia mwaka 1880 mpaka 1919. Ulaya pamoja na kwamba walikaa wakakubaliana, unajua tunapoleta vita sasa hatupati kuiba vizuri kwenye mabara ya watu wengine. Mwaka 1911 walianza vita. Kuna bwana mmoja alimpiga risasi sijui familia ya mfalme fulani mpakani, alikuwa anataka kuvuka, sijui mmoja hana akili kampiga risasi, kumpiga risasi imeanza vurugu mpaka ikatokea vita kuu ya kwanza. Ikatokea vita kuu ya kwanza. Vita ile imepiganwa na ilipoisha, mataifa ya Ulaya wakawa wanawalaumu Wajerumani kwamba tukio la risasi lingeweza likafanywa kidiplomasia, hii vita isingekuja. Lakini Wajerumani walikuza hili jambo kwa sababu walikuwa wanaona kuliko kwenda Afrika huko ambako wenzangu wameshawahi sana, si ni watawale hawa? Maana huku walitangulia zaidi, walikuwa Wareno, Wafaransa na hasa Waingereza ndio walikuwa na eneo kubwa zaidi la Afrika. Sasa nikiwatawala hawa si basi kule kule wao ndio watatawala kwa niaba yangu. Sasa walijiunga wakamchangia wakamshinda. Baada ya kumshinda wakasema Mjerumani kwa kuwa alisababisha vita tumuadhibu. Kwa kuna masharti walimwekea magumu, mengine walimdhalilisha, lakini katika masharti hayo walisema kwamba watamnyang'anya makoloni yake yalikuwa Afrika. Makoloni yake yalikuwa mawili, ile ya Tanganyika walikuwa wanaita Ujerumani ya Afrika Mashariki, ambayo ilikuwa ina pamoja na Rwanda na Burundi na Namibia. Wao wenyewe walikuwa wanaita Ujerumani ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo wakawanyang'anya kule, wakaita Namibia, wakawanyang'anya hapa, wakaita Tanganyika. Wakaita Tanganyika. Na wakampa masharti mengi sana ili isiweze kutokea vita ambayo itasababishwa na Ujerumani tena. Lakini Ujerumani walibakiwa na gubu. Sasa kinachoendelea ni kwamba kuanzia mwaka 1910 Desemba, baada ya Wajerumani kukaa kwa miaka 39, Waingereza nao walipokea kwa miaka 42. Ukijumlisha yote ni miaka 81 wazee wetu walikuwa wakitawaliwa. Na kila muundombinu ulikuwa unajengwa. Ilikuwa ni kama ikijengwa reli ni kwa ajili ya kupakia pamba ifike huko, au kupakia mbao zifike bandarini ziondoke. Hata kama ni mahindi yafike kule, hapa inaachwa kidogo watu wale wasife, lakini waendelee kuwatumikia. Kupakia madini yafike bandarini yaondoke. Hata shule zilikuwa zikijengwa zilikuwa za kutafuta makarani wa kuhesabu hesabu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kwa ubaguzi. Sasa Wajerumani walikuwa na haraka sana. Kwa hiyo waliokuwepo wakati huo katika muda ule walikuwa Wajerumani miaka 1880 hadi 1919 walipoondolewa kwa nguvu. Baba yake Mwalimu Nyerere ndio aliishi wakati huo. Wakati Wajerumani wanakuja, baba yake Mwalimu Nyerere, Chifu Burito, alikuwa ameshazaliwa. Na kulikuwa kuna fracas, Wajerumani wanaingia, lakini wanaofanya biashara utumwa pia walikuwepo. Na walikuwa wanakwenda mpaka Kigoma, wanavuka wanakwenda mpaka DRC na maeneo Zanaki walikuwa wanakwenda. Wakikuta mtoto amezubaa zubaa kama huyu, sijui ameenda kukata kuni, wakiangalia kushoto kulia yupo, wanamkamata, wanamfunga kamba na minyororo, wanaondoka naye, hutaka umuone ndugu yako tena. Labda watu wastuke wakimbie kwenda kumtafuta na kufanya vurugu ya kumrudisha. Kwa hiyo aliwakuta hivyo. Kwa hiyo Wajerumani walipokuja Walikuwa wakienda kila mahali wanataka kujua chifu ni nani, na kama hakuna, kwa mfano kwa sisi Wazanaki, ilipokuwa hakuna, walikuwa wana force ili wapate mtu wa kuzungumza naye na awe anawasaidia kukusanya kodi wanazotaka wao, kama ni mazao au kama ni wanyama. Kwa hiyo kwa Wazanaki walipokwenda wakakuta chifu hakuna, wakatafuta mtu mmoja alikuwa mjanja mjanja hivi na huyu mtu akatafuta mkalimani wake. Sasa alikuwa akiongea, mimi sikuwepo, lakini wazazi wangu wananiambia Mzee Nyerere alikuwa amepanda kweli kweli, alikuwa na mbegu nzuri, alikuwa amepanda kweli kweli. Sasa alikuwa akimuona huyu mtu, alafu yeye ndo amekaa pale ajidai chifu, anakusanya kodi. Wanasema hao walikuwa wakati ule alikuwa mrongo, alikuwa kibaka kibaka. Kwa hiyo siku moja Mzee Nyerere aliwaambia kwa bwana, sisi huku hatuna machifu, lakini kama chifu ni huyu mimi siwezi kukubali. Wajerumani hawakuelewa somo. Nasikia Mzee Nyerere alimtafuta yule, alimpiga makofi kweli yule chifu aliyekuwa na Wajerumani. Kunguta makofi kweli kweli. Piga na bakora, akamwambia nisikuone Uzanakini hapa. Kwa hiyo aliona, wajua sisi hatuna machifu. Tuna rika la wazee kama Wamasai hivyo.